Na mpenzi mtazamaji wa Dollars TV, ikiwa ni masaa machache yamesalia kwenda kuhitimisha fainali ya Azam Sports Federation Cup hapa Tanga. The Young Africans Sports Club wanachuana vikali dhidi ya Azam FC. Mbaya zaidi kwa upande wa Young Africans Sports Club wanawakosa wachezaji wao muhimu wawili, Fiston Kalala Mayele mwenye jumla ya magoli 17 pamoja na Stephane Aziz Ki mwenye magoli 9.
Naomba ni
Kukosekana kwa wachezaji wawili kunaweza kukawa kuna effect yoyote kwenye fainali?
Yes, effect ipo kwa sababu ni mchezo kwanza, utakuwa ni mchezo mgumu, na kitakachopelekea kusema kwamba madhara yatakayopatikana kama itatokea kweli, kwa sababu unajua hii inaweza pia ikawa tu ni taarifa ambayo inataka kuwatoa wapinzani wao nje ya mchezo, lakini kwa kuwa hatuna taarifa kamili kutoka kwenye klabu kwamba lolote linaweza likatokea kama itatokea hivyo ikawa ni kweli wamekosekana, na kwa sababu ukiangalia kwa msimu huu Young African wamekuwa na muhimili mkubwa kutoka kwa mfungaji wao bora ambao ni Mayele. Sasa kama itatokea hivyo atakosekana, basi lazima gepu litakuwepo. Ukiongelea kwa upande wa Aziz Ki, amekuwa ni mchezaji tegemeo pia, lakini sio tegemeo wa moja kwa moja, kwa sababu ukimwangalia Mwalimu Nabi anachokifanya anakuwa anamfanya mara nyingi anatokea sabu. Umeona? Kwa hiyo madhara yapo kulingana na umuhimu wa wachezaji hao.
Unadhani The Young Africans Sports Club wanaweza kubeba ndoo hii ya FA?
Tukiongelea kiuhalisia ni kwamba msimu huu Yanga wameonekana wako vizuri na unaona wameshabeba ligi kuu na hivyo hawataki kupoteza kitu chochote ili wamalize msimu wao vizuri, lakini wanatakiwa kukumbuka kitu kimoja kwamba wanaenda kukutana na mpinzani ambaye kidogo naye hana chochote ambacho anakwenda kufunga kumaliza msimu, ameshamaliza, hana chochote ambacho anaweza akajitetea kwamba naye alikuwa ni mshiriki kwenye ligi kuu. Kwa hiyo ushindani lazima utakuwa mkubwa, na siwezi nikatoa jibu la moja kwa moja kwamba Yanga atakwenda kuchukua kombe hili au Azam, lakini atakayechanga karata zake vizuri kwa mchezo wa kesho anaweza akapata alama na kubeba kombe.
Azam imeonekana wametumia muda mwingi sana kujiandaa. Young Africans Sports Club wamekuwa na mbanano wa mechi. Wamekosa kupumzika vizuri, wamekosa muda wa kutosha wa kujiandaa. Unadhani hii inaweza ikawa sababu ya kufanya Young Africans Sports Club wapoteze game hii?
Kujiandaa kwa mujibu wa mashindano, tournament yote ya kimpira unapozungumza maandalizi ya timu ni kwamba inatakiwa timu ikae siku 3 ambayo ni masaa 72 ndipo iweze kucheza mchezo unaofuata. Kwa hivyo ni kwamba lolote kwa Azam linaweza likatokea, kwa sababu Azam yeye tunaona mara nyingi anapokutana na Yanga of course huwa wanafungana, yani Yanga akifunga Azam pia anafunga, lakini huwezi ukatoa jibu la moja kwa moja kwamba Azam atakwenda kuchukua kombe hili kwa sababu ya mfumo wake ambao amekuwa akienda nao kufanya ushindani dhidi ya Yanga. Hajawahi kwenda na ile direct kwamba kama anashinda anashinda moja kwa moja au kama anafungwa anafungwa moja kwa moja. Mara nyingi utakuta anapambana apate sare. Hivyo Azam pamoja na maandalizi yote pia anaweza akalikosa kombe hili.
Feisal Salum Feitoto Beauty Beauty, wengi wanapenda kumuita hivyo. Unadhani atakuwepo kwenye mchezo huu, na kama atakuwepo ni kwa nini? Au hatakuwepo kwenye mchezo huu, na kama hatakuwepo ni kwa nini?
Bodi ya ligi wana utaratibu ambao mchezaji yote anavyoingia kwenye klabu, of course timu inaweza ikamsajili mchezaji yeyote wakati wowote, lakini mpaka apate leseni ya kushiriki kwenye ile klabu ambayo ameenda, kwa sababu mchezaji ili ashiriki mashindano ya ligi kuu, kwa sababu FA ipo kwenye mfumo wa ligi kuu, ili ashiriki mashindano haya anahitaji kuwa na leseni ambayo inamruhusu yeye kucheza kwenye timu ambayo ameenda. Sasa hivi yuko Azam, ametoka Yanga, kwa hiyo hatashiriki mchezo huo kwa sababu bado hana vigezo vya kushiriki mchezo huo.
Asante sana kwa leo, tuishie hapa. Shukran na kutakia wakati mwema mtazamaji wa Dollars TV. Bye bye.